Kwa majina tuambie unaitwa nani?
Bana, kwa majina naitwa Hasani Ali Yasini, ni mwenyekiti wa vijana tawi la Mikocheni A. Ndio, mashindano tumeanzisha kwa lengo la kuwachangamsha vijana. Tuliona kata ya Mikocheni imelala, lakini mwenyekiti wa tawi nikaamua kuanzisha mashindano katika tawi langu, lakini pia kualika matawi mengine. Kama wanaona changamoto ambazo zilijitokeza hapo mwanzo tumezitatua, kwa sababu vijana wengi walikuwa wanalilia michezo kama hivi, tumewaletea wanachangamka, sio mbaya.
Tuambie faida ambayo ya kuanzisha mashindano haya, wewe kama mwenyekiti mpaka sasa hivi ni nini?
Faida ni kuwakusanya vijana pamoja, kufurahi na kujenga umoja na kuhamasisha vijana kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Ndio. Message yako, ujumbe wako nini unawapeleka sasa kwa wadau wote wa Mikoroshini?
Ujumbe wangu mimi naomba tujumuike kwa pamoja, tusiangalie chama. Tusiangalie chama, tusiangalie nini, lakini tujumuike kwa pamoja, tufurahi, tuenjoy, tuhamasishe vijana tujitokeze ili wasijihusishe na makundi mabovu kama hicho.
Naona vijana wengi leo wamecheza zawadi, bingwa atapata zawadi gani labda?
Bingwa hapa, mshindi wa kwanza atapata ng'ombe mmoja na milioni 1, lakini mshindi wa pili atapata ng'ombe mmoja na mbuzi. Ndio.
Mshindi wa kwanza ng'ombe
Mshindi wa kwanza ng'ombe na milioni 1.
Na milioni 1.
Na milioni 1. Hiyo nimeamua kuwafurahisha vijana wangu. Mimi kama mwenyekiti wa tawi la Mikocheni A.
Ndio.
Ndio.
Mwenyekiti, naona una jeshi kubwa nyuma.
Na jeshi kubwa kama unavyoliona hapa, hili jeshi langu, lakini wengine wamekaa pembeni. Hili jeshi langu, jeshi tosha, jeshi imara. Mama Samia mitano tena.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho nawaambia hapo wadau wa michezo wanakufuatilia, wadau ambao wanapenda chama tawala, na juzi mliazimisha miaka ya kuzaliwa chama chenu.
Mimi nachomba wadau wajitokeze, watusapoti vijana, kwa sababu vijana bado tuna nguvu ya kutosha kuipambania chama chetu. Naomba vijana wajitokeze na nini, vijana wajitokeze sehemu kama hizi ndio sehemu za kuonekana kwa wadau. Kwa hiyo tunaomba wadau nao wajitokeze waje kutusapoti sisi vijana wao, bado tunapambana, tuna hali nguvu, tuna nguvu mpya, hali mpya na kasi mpya kama kawaida.
Ngoja nikuache mwenyekiti ucheze kidogo.